Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 8 msimu wa pili simulizi Ndugu wa Mume. Katika sehemu ya 7 tulishia pale ambapo Kathy akiwa anaongea na simu na mtu ambaye alikuwa amehifadhia watoto huko sijui ni wapi, alitoa siri yake ya kwamba nani Pasco ni mtoto wake yeye na Damian ni mtoto wa Karisma. Na bahati mbaya akiwa anaongea na simu hiyo, Juliana alipata kusikia, na alivyosikia akajisahau akaongea kwa sauti bana kwamba Kathy, unazidi kufanya hivyo? Aliuliza Juliana, na alikabwa kwa nyuma na kuzibwa mdomo na PK. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 8 msimu wa pili simulizi Ndugu wa Mume. Mtunzi ni Bibi Salma Ramadhan. Unampata kupitia 0676 168 548. Mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ndo waandaji wa simulizi hii, na unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipatikana yote na nyingine nyingi tu mpya ndani ya SMX app, ambako huko unakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Lakini pia kupitia 0677062012 WhatsApp unaweza pia kuendelea kupata simulizi zetu kwa haraka zaidi bila kusubiri. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. PK alimkamata vyema Juliana na Kathy alitizama kushoto na kulia kama kuna yote aliona tukio lile. Alimuonyesha njia PK na Juliana alimng'ata kisha kaanza mbio huku akiwa anapiga kelele. Kathy alimkimbiza na kumshika nguo yake na Juliana aligeuka akihitaji nguo yake iachiwe. Alitoa mkono wa Kathy kwenye nguo yake na ghafla alijikwaa kwenye kochi na kudondokea meza kichwani na alitulia hapo hapo. Ilisikika sauti ya Collins ikiita, "Mama!" Kathy alitazamana na PK kisha wote wakajificha. "Mama!" aliita Collins na kumshika mama yake aliyekuwa ameshazimia tayari. "Juliana!" aliita zaidi na Kathy alibeba chungu cha ua akamvizia Collins kwa nyuma. "Kuna nini?" aliuliza Joshua, na Kathy aliachia chungu kile na kufanya kidondoke chini. "Mama!" aliita jina hilo na kujifanya kama anamtizama Juliana. Wote walishuka katika vyumba vyao na haraka haraka walimbeba Juliana na kumkimbiza hospitali, Karisma akibaki nyumbani na watoto. "Auntie, bibi kafanyaje? Mbona haongei?" "Atakuwa salama tu," alijibu Risma na kumkumbatia Damian huku Pasco akiwatizama tu. Kathy alionekana akiwatizama Collins na Joshua waliokuwa wako pembeni ya chumba alichoingizwa mama yao, huku Penina, Mage na Robert wakiwa wameketi chini kwenye kiti na Madaraka pamoja na Robert wakiingia mbio mbio na baadhi ya vitu mikononi mwao. "Bado hajatoka mtu tu?" aliuliza Madaraka, na Collins alitikisa kichwa ishara ya hapana. Hapo hapo chumba kilifunguliwa na alitoka daktari. "Imekuwaje?" "Yuko salama ila ana tatizo ambalo litachukua muda mrefu sana kwake kupona." Kathy alisogea karibu na kutaka kuyasikiliza maongezi yale kwa umakini sana. Wakati akidondoka, amedondokea meza ya kioo ambayo ilishtua uti wa mgongo wake, hivyo ameparalyze. Eh? Alishangaa na kuwatizama. "Kwa hiyo haponi kabisa?" aliuliza Kathy. "Hapana, atarudi kwenye hali yake ya kawaida ila atachukua muda mrefu sana, labda mwaka au miaka kadhaa hivi. Sema kuna baadhi ya dawa ambazo atatumia na mazoezi kiasi, huenda akapona mapema zaidi." "Okay," alijibu Kathy na kutabasamu kisha akarudi nyuma. Baada ya siku kadhaa, Juliana alirudishwa ndani akiwa katika hali ya koma. Sasa kitu pekee ambacho kilikuwa kinafanya kazi kwake ilikuwa ni kufumba na kufumbua macho yake tu, kisha kusikiliza maneno yote anayokuwa anaambiwa. Kathy aliweka shilingi milioni 11 kwenye gari aliyokuwa ameagizwa aweke kisha aondoke zake. "Fuatilia hilo gari kwa umakini sana na uniletee fedha zangu pamoja na huyo mpuuzi." Kathy aliondoka eneo la tukio kisha akapanda gari lake. Mama Robert alitazama kulia na kushoto kisha akapigiwa simu. "Umeshafika?" "Ndio, nimefika." "Nimekuona. Vuka barabara, panda hilo gari leupe hapo na funguo upo ndani ya gari, kisha uliendeshe na ulete sehemu nitakayokuwa nimekwambia." "Sijakuelewa mbona?" aliuliza dereva yule wa kukodi, na Mama Robert alirudia tena maelekezo yake. "Sawa," alijibu dereva yule wa kukodi na kuelekea ndani ya gari alilokuwa ameagizwa. Alifungua na kupanda ndani ya gari. "Madam, amefika kijana mmoja hapa akiwa anazungumza na simu. Nahisi kwamba si yeye, huenda ametuma tu huyu." Alitoa taarifa hizo PK. "Fuatilia mpaka mwisho ujue hizo fedha zinaenda wapi." "Sawa," alijibu PK na kukata simu yake. "Auntie, sasa kwa nini bibi yeye ukimsemesha ananyamaza tu na Kukutizama tu anaumwa sana eh? Aliuliza Damian. Ni kidogo tu ila atakuwa sawa siku si nyingi, alijibu Karisma na kuminyia dawa mikononi mwake kisha akaanza kumchua taratibu kabisa Juliana. Bibi, utapona mwaya, na kuombea Mungu kila saa bibi yangu. Eh? Mungu wangu mponye bibi yangu mzuri ili niende naye tena kazini. Amina. Amina, alijibu naye Karisma na kutabasamu. Anti, nipake na mimi. Nipake hapa nimfanyie bibi kama hivyo hivyo. Aya, sogea. Damian alimsogelea na kuminyiwa dawa kidogo mkononi mwake. Alipaka na kuanza kumpaka Juliana mguu mwingine huku akisema, Anti, nikwambie kitu? Ndiyo. Usimwambie baba lakini. Simwambii, alijibu Karisma na kumtazama Damian. Mimi nakupenda sana wewe kuliko baba. Wow, mimi mwenyewe nakupenda sana kuliko Pasco, ila shh, usimwambie. Alicheka Damian na kuweka kidole chake mdomoni kisha akafanya shh. Walicheka wote kwa pamoja na Julian alibaki akizungumza moyoni. Bibi aliniambia kabisa kwamba nitafikia hatua hii na sitoweza kumsaidia Risma. Damian ni mtoto wako Risma. Alipepesa tu macho yake na Julian alibaki akilia tu. Mnafanyaje huku ndani? Aliuliza Collins aliyekuwa ameingia ndani na Damian aliita baba kisha akainuka na kumfuata Collins aliyemkumbatia. Unafanyaje? Nimemwombea bibi kwa Mungu kwamba apone kisha nampaka dawa. Vizuri sana, alijibu Collins kisha akamshusha chini na kumuuliza Risma anaendeleaje. Bado tu ila anahakikisha kwamba nafuata maelekezo yote ambayo nimeelekezwa. Nishatizama mpira wa mkojo bado haujajaa, mpira wa chakula bado upo sawa tu. Dawa tayari daktari ashamwekea. Kwa hapa ndo na mkandakanda tu hapa dawa alinipa dokta. Pole. Ya nini? Aliuliza Risma. Kuwa busy na mama yangu. Hata mimi pia ni mama yangu. Unavyo niambia kwamba pole ni kwamba hii hapa ni adhabu nafanya au? Hapana, ila usiniambie tena mimi hivyo. Sipendi kauli yako. Sawa, samani, alijibu Collins na Damian alimwambia, omba Mungu alafu fanya hivi. Nikupake hii umpake bibi atapona. Collins alifumba macho yake kisha akaifungua na kusema amina. Amina, alijibu Damian na Karisma. Kisha Damian alimpaka dawa na kumwambia, mguse mkono taratibu kabisa alafu sema kwa jina la Yesu. Haya babangu, alijibu Collins kisha akamtizama mama yake. Utakuwa salama tu, usijali, ni kipindi cha muda mfupi tu. Alimfuta machozi mama yake. Kathy naye aliingia ndani na kuwatizama. Damian, hebu njoo. Mimi namtibu bibi. Nimesema njoo. Pasco, nenda wewe kamtibu bibi yako. Damian alimtizama baba yake na baba yake alimruhusu aende. Lali aliingia ndani pale kwa kasi kweli kweli akiwa na hema. Nini? Hii ngoma imechanika. Inamaanisha kwamba kuna mtu alikuwa anagombana naye na kumshika nguo yake. Ndo nini? Aliuliza Collins. Huelewi, ila hii ajali ya mama imesababishwa na nani? Aliuliza Kathy. Nitamjua tu. Kwanza nipe ufunguo mama, nahitaji kuingia chumbani kwake, nitapata kitu tu. Lali aliita Karisma na kumtizama. Mpe, alisema Collins na Kathy alidakia. Si vyema kuingia katika chumba cha mamako lakini, Na atakuwa mtu gani wa kumsukuma mama? Wewe Lali, itakuwa labda tu msumari utakuwa ulimvuta au? Nipe funguo, aliomba Lali na Risma alimtizama Collins. Nimesema mpe. Lali alipewa ufunguo na Kathy aliushika. Nitaingia mimi kwanza ndani ili nikaweke mambo sawa. Kile chumba ni cha mwanamke, sio akute nguo zake za ndani zikiwa ziko ovyo ovyo. Kathy aliondoka na Collins aliamua kumfuata nyuma. Kwani kuna nini jamani? Aliuliza Risma. Tutajua tu, wewe subiri hapa, alisema Lali. Walifika ndani ya chumba cha Juliana na Kathy alipogeuka nyuma alikutana uso kwa uso na Collins. Umefuata nini hapa ndani? Sioni chochote cha kustajabisha humu ndani. Hivyo kamuite Lali aje. Kuna nini kwani humu ndani? Aliuliza Joshua. Lali alifika mlangoni na kugonga kisha akaingia ndani. Alianza kukagua kagua kule ndani akiwa na Collins. Kuna nini? Aliuliza Madaraka. Hakuna hata aliyejibu hapa. Eti Kathy, kuna nini hapa? Aliuliza naye Joshua. Lali amesema kwamba nguo ya mama imechanika kwa nyuma, hivyo alikuwa akigombana na mtu ndani ya hii nyumba. Kwa hiyo ndo wanajaribu kutafuta chochote kitu ili wajue ugomvi umesababishwa na nini. Mbona sielewi mimi? Aliongea Madaraka. Vipi tena? Penina naye akauliza. Bro, aliita na kutazama draw moja iliyokuwa imefungwa vyema kabisa. Collins alisogelea na kila alipoivuta haikuvutika. Alitoka nje na aliporudi alirudi na nyundo. Joshua alimshika mkono na kumuuliza, ni nini kwani mnafanya hapa? Mbona mnafanya mambo kama vichaa vile?
Simu ya Juliana iliita na Karisma aliipokea. Hello madam, majibu DNA yameshatoka na nimesha kutumia WhatsApp eh? Asante, alijibu Karisma na kukata simu. Majibu gani tena? Alijiuliza kisha akafungua data na kuingia WhatsApp. Alitazama na alikuta picha mbili. Alifungua ya kwanza na alikuta 98%. Hakutazama kwingine na kufungua ya pili nayo ilikuwa na 99%. Ni nini hii? Alizidi kujiuliza na alipotazama juu alikuta Damian na Collins, kisha Pasco na Robert. Alirudi vizuri juu na kuwekea umakini sana karatasi ile. Alishtuka baada ya kugundua kwamba Pasco ni mtoto wa Robert na sio mtoto wa Collins. Alihisi kuishiwa nguvu na kufikiria kuwa alimzaa Pasco miezi pungufu, hivyo aliamini ya kuwa mimba aliyobeba ilikuwa ni ya Robert. Hey, Mungu wangu. Alianza kulia Karisma na kumtazama Juliana. Hii inamaanisha kwamba kuna mtu mwingine anaifahamu siri. Au ndo hii sababu ambayo ya kulazwa hapa? Kama ndio basi kati ya Robert na au mama yake kuna mmoja anahusika na hili. Collins alitoa makaratasi katika drawer ile na yalikuwa makaratasi ya urithi na mgawanyo wa mali. Joshua aliyatizama na asilimia kubwa ya mali zilikuwa zimeenda kwa Collins. Alimtizama kwa hasira Collins ambaye bado alikuwa busy kuyakagua makaratasi mengine. Rali, hakuna cha maana hapa, alisema Collins. Tutapata tu hata kama itachukua muda mrefu, ila lazima kutakuwa kuna kitu hapa juu ya kilichotokea hapa. Collins aliguna na kumuuliza Rali. Huyu alimuonesha kwenye picha na Rali alishika na kuitazama. Yule dokta aliyemsaidia dada, sasa kwa nini ana picha zake tangu akiwa chuo cha udaktari? Aliuliza Rali na kutizamana na Collins. Madaraka alifuata ile picha na kuishika na alidondosha picha nyingine tena. Aliinama na alipoiokota alishangaa sana. Huyu si yule askari aliyekuwa akisimamia kesi ya bibi huyu? Joshua alitazama na kuuliza, picha zao zinafanya nini hapa? Collins alitabasamu na kusema, huyu dokta nilisema kwamba anafanana na bibi, labda ni ndugu zetu hawa. Hakuna, hizi mali ni za kwetu, tunapaswa kugawana sisi na hatuna ndugu mwingine. Joshua alilopoka na kila mtu alishangaa pale ndani. Namaanisha hatuna ndugu, ni mimi na wewe tu. Bado tu unawaza kuhusu mali, lini ambapo utabadilisha mawazo yako wewe? Siku nzima iliisha pasina kutokea tukio jingine la kushangaza katika nyumba ile. Message iliingia katika simu ya Kathe na ilikuwa na picha ya kimzigo na message nyingine ikawa inafuata. Ndani ya mzigo huo kuna majibu ya DNA. Nataka nikuone ukihangaika kulisolve hilo tatizo, kwani mzigo nimeelekezwa apewe Rali. Huyu mbwa kabisa huyu. Alikuwa analalamika Kase. Lango kubwa la kuingilia ndani liligongwa na kwa sababu huaga wazi mchana kutwa, alimuona postman akiwa mlangoni hapo. Alinuka mbio mbio na Mama Robert alikuwa juu ya ngazi akimtizama Kathe. Wakati huo nao Lali alikuwa na headphones zake masikioni huku akielekea naye langoni. Samani, nina package hapa kwa ajili ya Lali. Nipatie, alisema Kathe, na alipochukua tu alichukua ile package yake kisha akamtizama Kathe na kusaini, alafu akarudi zake ndani akiwa anaifungua. Lali aliita Kathe na kumshika mkono. Leo ungependelea kula nini? We, tokea leo unajali mimi nakula nini? Aliuliza na kuzidi kufungua paseli yake. Kathe aliishika na kuvuta kipaseli chake. Aise, tusizoeane basi. Alizidi kucheka Mama Robert na kumtizama Kathe aliyekuwa anazidi kuhangaika. Lali alitoa ipadi yake kwenye hicho kipaseli na kurudi zake ndani. Kathe alihema na kupumua na alikuja postman mwingine. Mzigo kwa ajili ya Lali. Aliukimbilia kisha akauchukua na kusaini. Alifungua haraka haraka na ndani yake palikuwa kweli na majibu ya vipimo. Huyu mbwa. Mama Robert alimpigia makofi na kufanya Kathe ageuke na kumtizama. Alipiga simu ya Kathe na Kathe alipokea. Alipiga simu ya Kathe na Kathe alipopokea alimpigia makofi na kumwambia, kuna nyingine inaelekea ofisini kwa Collins. Milioni 3 isifike, au kama una mbio basi uiwahi. Alikata simu Mama Robert na alipogeuka alikutana uso kwa uso na Karisma aliyekuwa akimtizama kwa hasira sana. Wewe ndo ambaye umefanya hivyo eh? Nini? Kama ni wewe basi huna siku nyingi, nitawaambia watu ukweli wote. Risma aliondoka na Mama Robert hakuwa anamuelewa hata kidogo. Alishuka ngazi haraka haraka na kumfuata Kathe. Nafikiri Risma kuna kitu amegundua. Kitu gani? Ameniambia kwamba niombe Mungu isiwe mimi, kwani ataweka siri zote mbele za watu. Hayo ni matatizo yako, mimi hata yanihusu. Najitahidi kumpigania mtoto wa mwanao apate mali katika hii nyumba, ila wewe unapambana tu na mimi, sawa tu.
Wacha tukose wote na turudi vijijini. Yalimtoka maneno ya Kathy na Mama Robert alimshika mkono. Sawa, ni wakati wa kusaidiana hapa. Mimi narudisha paseli ile isimfikie Collins. Na wewe ujue Risma alimaanisha nini aliposema maneno yale. Mama Robert alipiga simu na postman alimjibu. Nimempatia mfanyakazi wake tayari. Alimtizama Madaraka aliyekuwa na bahasha mbili za kaki mikononi mwake. Sawa, alijibu postman yule na kumfuata Madaraka. Samahani, ila nafikiri nimeleta sehemu sio eh? Alichukua bahasha moja kati ya zile alizokuwa ameshika Madaraka na kuondoka nayo. Nimeichukua tayari. Alitoa maelekezo hayo akimpatia Mama Robert. Ichane chane na 50,000 yako na kutumia sasa hivi. Mama Robert alikata simu na Kathy alitingisha kichwa kisha akampatia mkono wake. Tuko pamoja kwa ajili ya Pasco sasa. Walipeana mkono na kukubaliana kwa hilo. Hawa wanafanya nini hawa? Alijiuliza Penina na kuwatizama. Madaraka alikaa na kufungua bahasha yake. Ngoja nitazame sasa kazi yangu kabla ya kuiwasilisha. Alichana bahasha na kutoka na karatasi mbili. Aise, alishangaa na kushika kichwa chake. Pumbavu, bahasha tumebadilishana. Yaani ile ya kwangu ilikuwa wazi kabisa. Aliweka pale makaratasi mezani na kutoka nje ya chumba chake akihitaji kumfuata yule aliyekuwa amepeleka mzigo. Alisita kisha akarudi ndani na kutizama karatasi zile kwa umakini sana. DNA result? Alizitazama na zilikuwa za Pasco na Kathy kisha Damian na Karisma. Alicheka kwa nguvu na kusema, kumbe ndo mchezo aliochezewa, pumbavu kabisa hawa. Ngoja nikamuoneshe Collins sasa. Alipiga hatua tatu na alisimama katika ofisi yake kisha akakumbuka tukio la Collins kufanya mapenzi na Penina. Aliingia secretary na Collins alimwambia, director akasema kwamba uwasilishe ile project yako. Mwambie kama nimepoteza, nitaiandaa upya. Secretary aliondoka na Madaraka aliyakunja yale makaratasi vyema na kuyaweka kwenye koti lake la suti kwa ndani. Hii inamaanisha kwamba siri hii kuna anaifahamu, au ndo sababu Juliana kuwa kwenye koma? Kama ndio, basi sababu ni Mama Robert, Penina au Kathy mwenyewe. Aha. Lali akiwa katika mizunguko yake alipishana na PK kwa mara nyingine tena. Mara hii alituliza akili yake na kumkumbuka vyema kabisa yule Dr. Feki pumbavu zake. Alitaka kumfuata ila aliamini kama atafanya haraka basi atakosa kile alichokuwa amekitegemea. Alianza kumfuatia nyuma nyuma tena taratibu kabisa na kwa umakini wa hali ya juu sana. Alisimama mbele ya gari moja na Kathy alitoka ndani ya gari lile. Kabla isili haijasambaa zaidi, nahitaji uniulie huyu mama hapa, maana mdomo wake ni mrefu sana na atafanya nisipate kile ninachokitarajia. PK alitazama ile picha na ilikuwa ni mamake na Robert. Hii kazi nyepesi sana, ila ni nzito kwa sababu nataka kesi imwangukie Risma tena kwa mara nyingine. Aliguna PK na kukuna kichwa chake kidogo. Hiyo itakuwa ni ngumu kiasi. Usijali, nitakusaidia kwa sababu nitaanzisha ugomvi baina yao, kisha ukimua Robert wa kwanza kuhisiwa atakuwa ni Risma na kazi itakuwa imeishia hapo. Kathy alishangaa Lali na kujiuliza, Kathy anajuanaje na huyu mtu? Nimeelewa sasa. Kathy ndio alimbeba mtoto wetu. Hii inamaanisha kwamba Damian ni mtoto wetu, na ndio maana DNA inasema kwamba ni mtoto wa Collins. Sasa ni kwenda kupima DNA ya mama kati ya Risma na Kathy. Umeona Damian ni mtoto wa nani? Upande wa pili, aise Risma, ni nini lakini? Si nimekuomba tu kule kijijini kuna dawa dawa hivi na watu wa kule wamezeeka zeeka wanajua dawa nyingi sana. Mama anaweza kuponea tu huko, wewe nipeleke tu mimi na mama huko, mimi sipendi eti akiwa yuko hapa. Sasa madawa ya kijijini na hizo hospitali zipi ni bora? Kijijini. Kama ni kijijini, kwa nini mlikuwa mnalilia mjengeo hospitali? Mimi simhamishi mamangu hapa mjini. Na ukitaka nenda wewe kalete madawa yako hayo, njoo umtibie hapa hapa. Mimi nataka kwenda naye bana. Hebu toa kelele zako hapa. Nimetoka kazini nimechoka kweli kweli eti. We hutaki tu mama apone. Ndio maana hata kakako ameshaanza kuongelea mali hapa. Collins alimtizama Risma kisha akamwambia kwa mara nyingine tena, toka nje basi. Risma alibaki akimtizama tu. Si nimesema uende nje? Risma alipiga miguu yake chini kisha akaondoka zake. Ukaniulia mangu kijijini kwenu? Mwanamke mpumbavu nini? Mlango ulifunguliwa, Collins akiwa anaelekea bafuni alisema, Risma, usirudi tena ndani eti. Ni mimi Collins. Ilikuwa ni sauti ndogo ya Penina iliyokuwa imejaa mahaba. Collins alimtizama na kutengeneza uso lake vyema. Penina alimsogelea mpaka pale alipo kisha akaanza kumpapasa kifuani mwake. Collins alishika mkono wake na kumuuliza, Ni umechanganyikiwa au nini? Penina alimnukia mdomoni na kuanza kumbusu huku akijaribu kufungua taulo la Collins. Ha, wewe! Alimsukuma na kukaza vyema taulo lake. We una kichae? Collins, nimemisi penzi lako eti. Tafadhali bwana, tufanye leo tu. Unajua mimi na Madaraka tumeoana ila mpaka leo hatujawahi kushare kitanda na ni miaka 3 sasa imepita tangu aniguse. Nina hamu mwenzako. Hebu niondolee kichwa chako hapa. Alizungumza Collins na kumshika mkono Penina akiwa anamvuta na kutaka kumtoa nje ya chumba chake. Penina alilalia kifuani. Rinsi, aliita Risma na kuingia ndani bila hodi. Alikutana na tukio lile. Collins alitoa mikono ya Penina kifuani mwake. Naam, mnafanya nini hapo? Aliuliza Risma na kuwashangaa. Alikuja kuulizia nikamwambia huko nje. Sasa bahati mbaya hapa alijikwaa ndo akawa amedondokea kifuani. Ndo hivyo. Alisapoti Penina na kujichekesha. Nilikuwa na wazo hapa leo tutoke out tukale tusile nyumbani, unasemaje hapo? Risma hakutoa lolote mdomoni zaidi ya kubaki kuwatizama tu. Risma, aliita Collins. Unanisaliti? Aliuliza Risma na kumtizama Collins. Hapana. Unamaanisha nini? Ina maana huniamini? Aliuliza Collins mfululizo na kumfuata Risma. Na iwe hivyo. Jamani Risma, we ulishawahi kuwa wifi yangu eti sasa nitajaribuje tena kufanya hivyo jamani? Hebu kuwa na amani ndugu yangu. Alafu Collins sio kama Robert. Hajawahi kukusaliti hata mara moja. Si ndio Collins? Ya, ni kweli kabisa. Alidakia Collins na kumtizama Risma. Naomba niwapishe. Penina aliondoka na Risma aliyatazama mavazi aliyokuwa amevaa hadi alipokuwa ameshikilia mlangoni. Alimgeukia Collins na Collins alianza kuepesha macho yake. Ulishawahi kunisaliti eh? Hapana. Collins. Na hapa kwa jina la Mungu sijawahi hata mara moja Risma. Risma alitikisa kichwa chake ishara ya ndio na kumtizama Collins. Sijawahi jamani, niamini. Rins alimfuata Karisma na kumkumbatia kwa nguvu zake zote huku akimwaminisha uongo ya kwamba hajawahi kumsaliti. Usije ukanisaliti tena na huyu Penina eti. Mimi nitajisikia vibaya sana Collins. Siwezi mke wangu. Nitaanzia wapi ikiwa mke wangu mwenyewe nimekuiba kwa kaka yake? I say. Penina alitupa tupa vitu pale ndani na kujitazama kwenye kioo huku akijipapasa mwilini. Madaraka alifungua mlango na kuingia kisha akaendelea na shughuli zake. Aligeuka, alikutana uso kwa uso na Penina. Lala na mimi. Nimechoka kujitia vidole kila siku. Nipe haki yangu. Hebu sogea mbele yangu wewe, kwa sababu mimi sina muda wa kugombana na wewe. Tafadhali sana eh. Nimesema siendi popote. Miaka mingapi imepita tangu ndoa yetu sijawahi kukutana na mwanaume yeyote yule kimwili. Kama hukuwahi kunipenda, ulinioa ya nini sasa? Penina, utawadanganya wote ila sio mimi. Sio kweli kwamba kuanzia ni kuwe eti hujawahi kufanya mapenzi? Madaraka alimwachia Penina maneno hayo na kuondoka zake. Ana maana gani? Alijiuliza Penina na kuzidi kujiuliza. Au nilipofanya mapenzi na Collins aliniona au aliniona Joshua nini? Upande wa Risma akiwa katika usingizi, Collins aliinuka na kuelekea dirishani huku akivuta pumzi ndefu na kutazama mazingira nje. Alitoka nje na Risma aliinuka kutoka kitandani na kufuta machozi yake. Kwa nini Linsi ukadanganya mume wangu? Ilisikia miguu ikiburuzwa na alijilaza tena. Rins alimimina kinywaji na kuanza kupata kilevi kikali huku akiwa anamtazama Karisma tu. Alipitisha dakika 10 na alikuwa ameshalewa kabisa. Risma aliita na kuanza kumgeuza Risma ambaye alijitia amelala. Amka nikwambie kitu Risma. Aliita na kumfuata upande ule ambao Risma aligeuzia uso wake, na alipofika Risma aligeuzia kwingine na uso wake ulijawa na machozi. Nisamehe, kweli ni mara moja tu ambapo nilifanya tena, si ni siku nyingi sana. Ila sio tu kwa sababu ni kwa sababu nilikuwa nimezidiwa, hapana. Yule Robert aliongea maneno mabaya juu yangu na ndo na mimi na ulevi wangu nikaamua kumfanyia hivyo dada yake. Risma aliita na kumshika bega Risma aliyetoa mkono wa Collins na kuinuka kitandani akihitaji kwenda nje. Collins alimwahi na kumshika mkono kisha kazidi kuomba msamaha. Mke wangu ni hiyo moja tu jamani, moja tu, sikusalitigi tena mimi. Lins, niache tafadhali, aliomba Risma akiwa analia na Collins alitaka kumbusu mdomoni. Nimesema niachie. Risma alimsukuma Collins na kumdondosha chini kisha akatoka zake nje. Collins aliumia kidogo kwani alidondokea tendegu la kitanda. Au alijitazama na kushusha pumzi ndefu kweli kweli. Hata kujifanya mlevi bado haijanisaidia tu.
Risma aliingia chumba alicho Juliana na alikaa chini kisha akaanza kulia kwa kuguma. Mama, Risma amenisaliti, amelala na Penina afu ananiambia chini mara moja tu. Kwa nini anifanyia hivi mimi? Mbona mimi nakuwa mwaminifu kwake alafu yeye ananifanyia hivi tena? Bora hata kama angelikuwa mwanamke nisiyemjua, lakini ni Penina. Na leo nimemkuta chumbani kwangu tena napapasana kabisa, alafu wananiona mimi mtoto eti. Karisma alizidi kulia na taa iliwashwa. Auntie, aliita Damian akiwa analia naye akiwa kitandani kwa Juliana. Karisma alifuta machozi yake na kuita, Damian, unafanya nini hapa? Mimi kila siku nakujaga kumwombea bibi kwa Mungu apone. We mbona leo unalia baba mbaya? Aliuliza Damian na yeye akiwa analia. Risma alishindwa kujizuia na alijikuta akilia tu mbele ya Damian. Huyu baba mbaya huyu, yani Mungu amchape kabisa. Damian alimsogelea Risma kisha akamraza tumboni kwake na kuanza kumnyamazisha. Palikucha asubuhi na Collins alipokuwa akishuka kwenye ngazi alikutana na Damian akimtizama kwa hasira. Kumekucha, alijiambia mwenyewe kisha akampita Damiani bila kumsemesha. Na kwambia, na Mungu atakuchapa wewe, unamfanya anti analia tu usiku kucha. Nitakuzibua, usinizoe na wewe. Oho. Rins alifyonza na kutoka zake mezani. Na nimesha kusemea kwa bibi, akiamka tu atakuchapa. Funga mdomo wako huo. Nitakufumua mateke sasa hivi. Si umfuatie mama yako wewe Risma anakuhusu nini sasa? Usiniletee kimdomo mdomo mimi hapa. Damian, nenda kule kwa bibi. Risma alitamka hayo na kwenda kumshika mkono akimwelekeza chumba alichopo Juliana. Nini tena asubuhi asubuhi tena ugomvi jamani? Aliuliza Rali na Collins alimtizama Risma aliyekuwa anaendelea na shughuli zake. Collins, za asubuhi. Aliamkia Penina na kutabasamu. Salama tu, umeamkaje? Salama, sijui wewe. Salama vile vile, alijibu Collins kisha akaelekea kwenye chumba cha mama yake. Damian alimkata jicho na Collins alitazama mlangoni kama kuna yeyote ambaye anakuja. Hebu njoo. Damian alibaki mtizama tu. Njoo basi, acha maringo ya kike bana. Damian alimsogelea bado akiwa ameuvuta mdomo wake. Kaniitie basi anti yako, alafu usimwambie kama nipo hapa, alafu akiingia tu we funga mlango kwa nje. Sitaki, alijibu Damian na kumtazama Collins. Aisee, mbona nifanyie hivyo sababu yako? We mbona umemfanyia hivyo anti yangu? Si ndio nakutuma soka muite sasa nije nimwombe msamaha, au unataka mpaka bibi yako amke anichape? Nikimuita unamfanyaje? Aliuliza Damian. Napiga magoti. Nalia, atanisamehe tu. Haya, alijibu Damian na kumwambia sogea sasa nyuma ya mlango vizuri asikuone. Sawa. Damian aliondoka na Collins alitabasamu. Auntie, bibi anakuita. Bibi ananiita? Aliuliza Risma kwa mshangao na nyumba nzima ilishangaa huku Kathy akishtuka kwa kuamini mwisho wake sasa umefika. Wote walikimbilia chumbani na Damian alisema, sio wote bwana, nimesema anti tu. Waliingia ndani ya chumba alichopo Juliana na wote wakiwa makini sana kumsemesha. Ah, bana nye, sijui mkoje yani. Mimi nimesema anti tu lakini. Lali aligeuka nyuma na alimkuta Collins akiwa amesimama nyuma ya mlango na hapo walimuelewa sasa Damian. Risma aligeuka na kumtizama Collins. Alifyonza kisha akatoka wa kwanza na alipofika mlangoni alimtizama Damian kwa hasira sana. Anti, nisamehe tu, baba alisema kwamba atakupigia magoti na kulilia, sasa mimi nije nikuite huko. Walitoka wote na alibaki Lali, Damian, Julian pamoja na Collins. Embu Damian, tupishe kidogo, alisema Lali na Damian aliondoka zake. Nini kimetokea? Ugomvi wa kawaida tu, ila ndo kama ndivyo chizi yani. Kama utakuwa mkweli siwezi kusaidia kwa sababu namjua Risma ni ndugu yangu mimi. Hawezi kumind vitu vidogo. Jana alileta wazo kwamba tumpeleke mama kule kijijini kuna dawa za mitishamba. Sasa nilivyokataa ndo yakazua yote, ya sababu wakati tukiwa tunabishana kidogo hivi, nilimtukana. Aliniambia kama mimi na kakaangu hatutaki mamangu apone kwa sababu tunataka kugawana mali. I say, dadangu naye bwana anajua kuropoka lakini da. Anyway, alisononeka Lali na kumwambia ngoja nikakulete. Damian akiwa anapita pita alikutana na Penina. We anti, Mungu atakuchoma moto. Unalala na babangu alafu anti yeye analala kwa bibi. Penina alishtuka na nyuma ya Damian alikuwepo Kathy. Nani kalala nani? Aliuliza kwa mara nyingine. Siri hapa ni anti libaya hili. Kathy hakutaka kuyasikia maelezo mengine, alimvaa Penina kisha wakaanza kupigana. Damian aliita Karisma na kwenda kumshika mkono kisha akaondoka naye. Hebu njoo huku.
Lali alimshika mkono Karisma na kumuingiza ndani kisha akafunga mlango na kuondoka zake. Kawaamua wanawake zako kule wanapigana kwa ajili yako, Karisma alimwambia Collins. Wanawake gani? Kwani umelala na wanawake wangapi sasa hivi? Umelala na wanawake wangapi wewe? Aliuliza Karisma na Collins alimuuliza. Kwa hiyo umenitangaza nyumba nzima, si ndio? Muulize mwanao. Mimi nitangaze ujinga wako mimi? Wewe si ndiye umemwambia? Kama usingemwambia angefika huko kote. Nadhani kwamba Madaraka akiyasikia hayo unafikiri atajisikiaje? Kama nilivyojisikia mimi, alijibu Risma na kukaa zake kitandani. Alafu we kunguni mdogo wewe, tangaza tangaza tena uone. Nitakufumua hicho kichwa wewe. We achana na mtoto, hajakutuma ukakubuke huko wewe. Kwanza naenda zangu na mama kijijini. Beba na takataka uende nayo. Maana nitapiga mpaka niue mimi. Damian alimtizama babake na Collins alivuta mlango ila ulikuwa umefungwa. Alielekea kwenye drawer moja na kutoka na funguo nyingine kisha akafungua mlango na kutoka nje ambako bado vurugu zilisikika. Damian, usije ukatakata na siri za baba, sawa? Haya, alijibu Damian na kumwambia, tunaenda sasa saa ngapi kijijini? Hadi baba turuhusu kwanza. Kuna nini jamani? Embu acheni fujo na mseme shida nini? Alizungumza Joshua na Madaraka alisubiria majibu yake. Bro, haya ni mambo ya wanawake. Si vyema kabisa, tutajua tu sababu ya ugomvi wao, tuwaache tu wao wenyewe, sawa? Collins alishauri hivyo. Kwa nini? Aliuliza Madaraka na kuongezea, nataka kujua mke wangu na mke wako wanapigania nini hapa? Ah, hayo ni mambo ya kike tu, watamalizana wenyewe. Alizungumza Robert na kumfanya Kathe ajitoe mikononi mwa Rali kisha akaondoka zake. Penina, haya twende, alisema Robert, naye Penina alimfuata nyuma. Collins alitikisa kichwa chake na kurudi ndani alipo Risma na Damian. Haya, bebeni mabegi na mwende huko kijijini kwenu. Nitawaambia baba anakuja lini, ila kabla ya yote mnywe chai ndo muondoke. Damian alitabasamu na hata Risma naye alifanya hivyo. Damian, tangulia chumbani kwako niongee na auntie. Damian aliondoka. Risma aliinuka akianza kumkanda Juliana. Acha kujifanya kwamba uko busy wakati umeshasababisha matatizo huko nje. Tusameane kisha ndo uende kwa kijijini kwenu sasa. Kwani lazima kukusamehe? Aliuliza Risma na kumgeukia. Ndio, tofauti na hivyo hutaenda mahali. Sina imani nawe kabisa. Unaweza ukaenda kugawa huko. Nikitaka ugao wa kina Madaraka si wapo tu hapa, nitawapa tu kama ulivyokigawa. Risma, nisamehe basi mke wangu jamani. Yaani kosa lenyewe nilifanya miaka ya nyuma kabisa huko. Jamani, Na jana ndo mlikuja kukumbushia, si ndio? Aliuliza Risma. We Risma mke wangu jamani, mbona nitesa hivyo eti? Collins alimsogelea na kumkumbatia kwa nyuma Risma. Risma alitabasamu na kumwambia, Collins, niache eti. Nisamee mke wangu, sitarudia tena, kwanza hata siku sana kidogo tu kweli yani. Rins, mama yako yuko hapa eti. Unaongea nini hivyo? Sasa sina kuambia tu ukweli na wewe ili unisamee. Ndo uongee maneno makubwa hivyo mbele ya mama, alafu usipapasepase basi mbele yake bwana. Haya, twende chumbani kwetu basi. Collins na Risma waliondoka na hapo Juliana aliishia kutabasamu tu. Wakiwa mezani wanapata kifungua kinywa. Kathe, Damian, Risma wao wanaenda kijiji leo pamoja na mama. Kwa nini aende na mtoto wangu? Abebe wa kwake aende naye. Alijibu Kathe na kumtizama kwa hasira sana Karisma. He, naenda na mtoto wangu mimi. Kwanza mimi sio mtoto wako. Nilikusikia kabisa ukisema kwamba uliniiba. Mtume, alisema Robert na wengine walimshangaa sana Damian. Nini? Karisma ndo amekufundisha useme hivyo? Kwa taarifa yako huendi mahali. Na kwa nini asiende mahali ikiwa mtoto sio wa kwako? Aliuliza Rali na kuzidi kumchanganya Kathe. Ndo umepanga wewe na dada yako hivyo, si ndio? Damian, twende. Kathe alimshika mkono Damian na Collins alimzuia. Ni habari gani ambazo unaziongelea hapa nisizozielewa? Nilikwambia mwanao umebadilishiwa. Ukanena kwamba mimi ni chizi, si ndio? Pasco sio mtoto wako. Mtoto wako ni Damian. Alijibu Rali na Madala kalimalizia. Mtoto wa Kathe na Robert ni Pasco. Kisha mtoto wako Risma ni Damian. Kwani wewe huna hata hizo hisia kwani? So ulikuwa unafahamu na ukanyamaza? Aliuliza Collins na Madala kalimkata jicho kisha akaendelea zake kula. Mnaniletea stori za uongo hapa ili tu mnichukulie mtoto wangu Damian, Damian, amka, amka mtoto wangu twende. Catherine. Ilisikika sauti nzito ikitaja jina hilo na walipogeuka langoni waliingia askari wawili wa kiume na mmoja wa kike. Upo chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua mamako mzazi pamoja na bibi wa nyumba hii. Nini? Aliuliza Risma aliyejitahidi kuinuka lakini alishindwa na kudondoka zake tena kwenye kiti. Babake Risma alitokea nyuma ya maaskari wale na kuwashangaza zaidi. Risma, huyu ndio yule dada yenu ambaye alipoteaga kipindi cha nyuma. Alitutambua sisi kama ndugu zake, lakini hakuhitaji sisi tumtambue yeye. Hata kifo cha mama yenu yeye ndo chanzo, ndo kasababisha. Catherine, alishangaa Rithma, na wote pale ndani walibaki midomo wazi. Kathy alibebwa juu juu na kuondolewa pale katika jumba lile. Mama Robert alimfuata Pasco aliyekuwa akilia na Penina alitabasamu. Alitazama tukio lile kisha akakumbuka wakati wa tukio la bibi kuuawa lilitokea, alirekodi, na hata tukio la kuuawa kwa mama yake na Risma pia alirekodi pia. Umeenda wewe. Sasa bado huyu mtoto wa kike, kisha Rins atabaki kuwa wangu na wangu peke yangu tu. Wakiwa katika mfadhaiko, langoni vilisikika viatu vya kike vilivyoambatana vya kiume vikiwa vinakuja eneo lile. Mbele yao alisimama Albert aliyekuwa ni askari na pembeni yake alikuwa mdogo wake Dr. Angel. Habari yako Collins, natumai unanikumbuka, alisalimia Dr. Angel na kumtizama Collins. Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 msimu wa pili, simulizi Ndugu wa Mume. Kumbuka kwamba hawa Albert na huyu Dr. Angel, hawa watu ni ndugu zao na kina Collins kabisa, lakini wakiwa wanatoa nje kwa baba yao. Kwa ikimaanisha kwamba nao pia walikuwa wanapambania urithi wa mali za baba yao. Sasa wamekuja hapa na wenyewe watakuwa na ajenda gani baada ya kutambulika kwamba nao ni ndugu wa kina Collins? Usikose sehemu ya 9 na ya 10 katika kumalizia simulizi nzuri iitwayo Ndugu wa Mume. Tukutane huko.